Unaonekana una furaha leo shoga yangu. Hem, tushirikishane hiyo furaha jamani. Ndiyo, na furaha shoga yangu. Na hauwezi amini Mwadawa. Jamani. We, nini hicho tena jamani Aisha? Yaani moyo wangu ushadunda. Nini tena? Mwenzio James jana si alinitafuta? Yaani nimejisikia raha sana. Ha? Kakutafuta? Yaani yeye mwenyewe kabisa kakutafuta? Sio kwamba ulimpigia? Yaani mwenyewe kabisa achukue simu akutafute. Aisha? Sasa cha ajabu kipi? Kanitafuta jana kanipigia, akaniambia niende nyumbani kwake mwenzako. Ila nilichokutana nacho huko. Ila nimemwaminia. Amenionyesha upendo wa hali ya juu sana. Kivipi? Nilivyoenda kwake, akasema kana kwamba kuna mtu alimpa maneno, ndio maana akawa yuko vile. Nakwambia huyo mtu akamwambia kana kwamba eti mimi niliolewa, siwezi kuzaa, maneno kibao. Yaani, su ni nani aliyoenda kumwambia? Haki ya Mungu nikimpata nitamchamba vibaya mno. Kwani shemeji alikutajia ambaye alimwambia hayo maneno? Yaani hapo ndo alipoharibu. Hakuniambia hata ni nani amemwambia. Ila ndo hivyo, nashukuru tu penzi letu limerudi. Sasa hivi yani mapenzi moto moto mimi na yeye. Yaani tafikiri vitoto vichanga ndo vimetoka kuzaliwa. Oh, pole shoga yangu kwa la kukuta lakini. Asante mamangu. Ila Mungu anamuona huyo mtu ambaye hapendi furaha yangu. Ipo siku tu Mungu atamuumbua. Ni kweli kabisa Aisha. Zidi kuomba Mungu. Haya mwaya, tutaonana baadaye muda wa lunch. Bye. Afadhali hajanitaja jina, maana ningeumbuka kabla mambo yajawa mazuri. Sasa lakini kwa nini imekuwa hivi haraka haraka hivi jamani na yule mwanaume? Wenzake wakiambiwa maneno hivyo wanasusa. Yeye hata hajasusa. Itabidi niwe makini zaidi ya hapa.
Huyu mwanamke naye. Kuja nipokee tu.
Pokea, tusikie anataka kusema nini.
Poa poa mama.
Vipi baby? U mzima? Baba watoto wangu.
Safi Nana. Niambie.
Sasa baby, mimi nataka nije kwako leo. Yaani hapa kwa mume wangu nitaaga, naenda kwa mama, afu nitakuja kwako.
Sasa baby, mimi siko nyumbani. Nimetoka kidogo.
He? Uko wapi Sam? Umeenda wapi?
Nimeenda huku kwa baba Kijichi, ndo niko huku. Unajua tena maisha mjini yamenishinda. Nipo kwa baba Kijichi.
Jamani Sam, kweli? Basi mimi nitakutumia nauli uje basi.
Kuja ninaweza kuja Nana, ila sina pa kukaa. Kile chumba nimerudisha, sina hela ya kodi. Sasa mimi nikija huko nitakuja kukaa wapi?
Kuhusu kukaa usijali bwana Sam, uko na kontao hapa mjini, eh? Sasa sikia Sam, kuna nyumba mume wangu alininunulia hapa juzi kati, tulikopishana kidogo. Sasa nataka nikupeleke pale wewe ndo ukakae sasa. Sawa? Wewe njoo mjini, mimi nikikata tu simu hapa nitakutumia nauli. Sasa utaamua uje leo leo au kesho. Wewe ukishafika niambie, mimi nikupeleke kwenye hiyo nyumba. Sawa?
Okay. Asante Nana, asante sana. Basi tuma mimi leo leo nianze safari. Unaona? Kuwa na mimama yenye pesa mjini. Yaani watu wanaishi kwa dili tu. Wanaishi kwa dili tu. Hem, niaminie kwanza mpenzi wako. Nikwambie sasa. Amesema niende akanipe nyumba ili niweze kukaa bure. Najua sitaweza kwenda peke yangu, nitaenda na wewe mke wangu. Yaani piga ua, lazima niende na wewe mke wangu.
We, kweli Sam? Tunaenda kukaa kwenye nyumba nzima kabisa? Nyumba nzima? Ah, hii hatari jamani.
Ndiyo mama, yaani huyu mwanamke mbona atajuta kunifahamu. Nitafilisi kila kitu yani. Mpaka ajute arudi kijijini kwao huko Matombo.
Sawa baby, ila kumbuka jamani, Sam, utamu wangu jamani, usije ukaugawa. Nitachinja mtu. Oho.
Usijali kuhusu hilo mama yangu. Mimi ndo mwenyewe. Siwezi kubabaika na yule mama.
Ngoja nimjaribu tena James. Yaani safari hii nitatunga uongo wa maana sana. Yaani mpaka akikaa akiuwaza, roho yote inamuuma yani. Hatamani hata kumuona huyo mwanamke. Ngoja.
Hello. Mwadawa, niambie.
Shem, mambo. Sasa Shem, nilikuwa naomba tunaweza tukaonana leo?
Hapana Shem, niko na kazi sana leo. Sitaweza kutoka kwa sasa hivi.
Oh, Shem, basi tuongee tu hata kwenye simu, haina madhara.
Hapana Mwadawa, niko na kazi sana leo. Nitakucheki nikimaliza basi. Baadaye.
Ni sawa tu Shem, ila usisahau kunitafuta eh? Nina jambo muhimu sana nataka kukuambia.
Hili swala lazima nimwambie Aisha. Awe makini na ushoga yake. Halo Mwadawa. Niambie.
Umeshamaliza kazi Shem? Ila na imani umeshamaliza ndio mama nipokelea simu yangu. Sasa nikwambie shemeji yangu yaliyotokea leo kazini. Aisha leo sikatoka leo na mkaka suga, mkaka gani nakwambia ametoka ameenda lunch. Wameenda kula huko. Mkaka mwenyewe sija kumuona pale kazini na wala sio mfanyakazi wa pale. Katoka naye nakwambia mkaka alikuja na bodaboda. Kashuka kwenye bodaboda, wameenda lunch wenzako kula na Aisha. Naonekana wana furaha kweli, yani walivyokuwa wanaongea. Wanapiga story, wanagonga mpaka mikono shemeji yangu jamani. Hivi kweli halali wakati unajua mtu ana mchumba wake, ana mpenzi wake kabisa, anampenda lakini haridhiki. Shemeji, utavumilia kweli? Mimi nakupenda ndio maana nakwambia, usione kama nachonganisha. He.
Oh, Shem, usijali juu ya hilo, mimi nitalifuatilia kwa ukaribu sana.
Shem, fuatilia, angalia sije mali yako ikawa inaliwa bure bure. Afu sasa vinavoliwa venyewe sasa vijana vichafu vichafu, tofauti na wewe jinsi ulivyo. Ila kama unaona anazingua zingua, wapo wanawake wengi tu waliotulia. Mfano mimi nimetulia kabisa, sina hata mambo mengi shemeji yangu. Wewe ukiona humuelewi elewi, sisi tupo.
Sawa Shem, usijali. Usijali, maneno yako mimi nitayafanyia kazi. Nitafuatilia, kama nikiona na mwanaume mwingine basi siwezi kuendelea naye, sawa? Wewe ukiona mengine tu niambie. Sawa? Mimi nitayafanyia kazi.
Usicheke shemu, jua ni kweli kabisa, mimi sikudanganyi. Haya, mi ngoja nikalale. Usiku mwema shemu. Ulale salama eh? Bye. Mambo si ndo haya bwana. Ipo siku tu atakuja kuelewa nini nataka kwake.
Sasa Amina, leo nataka nikupeleke kwa kaka nikakutambulishe mpenzi wangu.
We, kweli Luka? Nitafurahi kweli.
Ndiyo mama, tena leo hii nataka twende. Sasa hivi kwa kajiandae ili twende.
Sawa baby, sasa kuhusu nguo je? Si unajua mimi nguo zangu zote sijaja nazo. Nimekuja tu na hizi nilizovaa.
Usijali mama, weka jia kaoge. Tukitoka hapa tutapitia duka la nguo, ununue uvae afu twende.
Sawa mai.
Blaza, naona tuna ugeni leo.
Kaka, huyo ni mpenzi wangu anaitwa Amina. Nimeona leo nije umuone, umjue hata ukimkuta njiani muweze kusalimiana. Oh, shemeji Amina, karibu sana nyumbani. Hapa ndo nyumbani, karibu jisikie uko huru kabisa.
Asante shemeji, nimeshakaribia.
Sasa kaka, mi naona nimtoe mgeni, Maana kuna sehemu anawahi. Alafu atakuja siku nyingine. Hakuna shida mdogo wangu. Nawatakia safari njema. Shemu Amina, karibu. Hapa ni nyumbani, jisikie muda wowote kuja. Na leo bahati mbaya tu hujamkuta mke mwenzako, angekuandalia hata chakula. Siku nyingine wakati unakuja taarifa kabisa ni muandae ili awepo kuandalia chakula.
Nashukuru shemeji. Uwe na wakati mwema. Kwa heri.